This chapter of my life is called Everything I Prayed For and More. Ni caption kali sana, caption ya hatari kutoka kwa Hamisa Mobetto, na iliambatana of course na picha fulani hivi akiwa kwenye private jet. Ikashtua kidogo mji, watu da, usituambie Hamisa Mobetto sasa amechoka kutembea na matairi manne, ameamua kuball na private jet. Ni kama ambavyo comment ya Muna Love aliandika, mdogo wangu ndo umeamua sasa kununua ndege, yani umechoka kutembea chini tajiri. Basically ili draw a lot of reactions kupitia Instagram na pictures zikawa zimesambaa, Hamisa in a private jet. Kumbe Hamisa alikuwa anatutayarisha tu kisaikolojia kwa ajili ya jambo lingine kubwa ambalo alikuwa anataka kufanya, ni kutuonyesha gari yake mpya ambayo ni Range Rover VELLAR. Well, ni miongoni mwa magari ambayo kwa sasa mastaa wengi wanataka kulitumia Nigeria, South Africa, Uingereza huko ambalo ndo linatengenezwa na sehemu zingine tofauti duniani. Gari liko very comfortable. Hamisa aliposti video nyingine ambayo inamuonyesha akiwa kwenye private jet, muona bana, alafu akadondoka tena kwenye red carpet. Baada ya kudondoka kwenye red carpet akaenda moja kwa moja kwenye gari yake hiyo mpya, kama vile ndo mara ya kwanza ameiona. But anyway, aliandika, okay, so guys, I initially intended to enjoy my new baby in private, but then I thought, why not spread the love? I worked really hard for this, so I might as well show it off a bit. Congrats to me. Anajipongeza hapo, anasema kuna Range alafu kuna VELLAR. Hii ni kweli, kuna Range alafu kuna VELLAR. God did, Mobetto 3, hashtag VELLAR, hashtag Range Rover. Sasa kuna zile kauli za sasa si ni Range Rover tu. This is Range Rover VELLAR, okay? This is one of the most comfortable cars. Ni gari fulani hivi ambalo liko very comfortable humo ndani. Kwanza limejaa screens fulani hivi, very very entertaining car. Ukiingia online utagundua kwamba hawalidefine kama luxurious car, hawalidefine kama vile ni gari fulani la kifahari, ila liko very very comfortable. Umeona bana, viti vikubwa nyuma na mbele pia, very comfortable seats kukalia. Kitu kingine ni screens kwenye hilo gari, zinasifiwa kwamba wana screen nzuri sana na liko up in technology, kwamba yani limekuwa advanced sana kwenye masuala ya technology. Kwa hiyo huhitaji wewe mwenyewe kama mteja tena kwenda kulifanyia customization. Kitu kingine ni unywaji wa mafuta. Tofauti na watu ambavyo sometimes wanasema kwamba hizi gari kubwa kama SUV ambazo ni maarufu duniani kwamba zinakunywa sana mafuta, as in fuel consumption yake ni kubwa. Tofauti kidogo na jinsi ambavyo wanaizungumzia Range Rover VELLAR ni kwamba hainywi mafuta sana na inakuruhusu kwenda popote kwa gharama ndogo kwa upande wa mafuta, lakini pia system yake ya mziki mbele na nyuma ni system nzuri sana, yani ina mziki mzuri kinoma na imekuwa ikisifiwa sana kwenye jambo hilo. So it's a great car na ni gari nzuri ambalo kwa sasa atakuwa na ball nalo Hamisa Mobetto. Kuna baadhi ya watu kupitia comment section yake kama hawajaamini kabisa kwamba Hamisa kafanya hii mwenyewe na wanataka kujua ni nani ambaye anaweza kawa amewezesha hili jambo, kama Mange Kimambi ambaye ameandika, nyie sasa itakuwaje jamani, anayejua mnunuzi wa hii gari na kumpandisha hiyo private jet aje DM, azinaje ampe hizo siri DM Mange Kimambi. Abigail Chams ameshow love pale. Mwijaku anasema pisi ni moja tu mjini yenye hela zake. Hamisa Mobetto, Aunty Ezekiel, Diana Marua, Mama Mobetto, Muna Love, washikaji zake wote wa karibu wamemwonyesha love na kumpa congratulation kwa hatua hii kubwa ambayo amepiga Hamisa Mobetto.